Tena shemeji yangu?
Tatizo ni Sharifa.
Sharifa amefanyaje tena?
Nimekutana naye akiwa anatoka kisimani. Nimemwona yupo sawa akiwa na ndoo mkononi. Namuuliza umekutana na nini? Kuna maneno ameniambia, maneno sio mazuri.
Maneno gani hayo shemeji yangu?
Ananiambia eti nikae mbali na maisha yake.
Niachie muda kidogo. Mimi nitalifanyia uchunguzi nikiwa na shangazi yako, na kwa hakika majibu utayapata. Tuko pamoja sana.
Nitafurahi sana. Unajua Sharifa ndo binti ambaye nilomchagua. Nahitaji ile kutengeneza naye familia na watu wote inabidi hili swala walielewe. Sasa ili jambo ambalo linahitaji kujitokeza hivi sasa linanikatisha tamaa kabisa. Moyo wangu unavunjika. Naomba unisaidie.
Bila shaka tupo kwa ajili ya kusaidia watu kama nyinyi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jambo kama hilo yani lisikutie shaka kabisa. Yaani likija mimi nataka kifuani, tuliza hapa. Kama enzi ile ilikuwa Maradona, unafahamu vizuri? Kwa hiyo jiamini juu ya hilo limekwisha.
Basi sawa, acha mimi nikukimbie, uendelee na shughuli zako.
Hamna shida, tupo tunapanga vikuni hapa kidogo, jua ameshindwa kijijini hapa. Basi hamna shida.
Ningekusaidia lakini acha niwahi.
Haya bwana.
Haya, sawa Mwanga.
Sharifa, vipi rafiki yangu? Mbona uko hivyo?
Na mimi niko sawa.
Hauko sawa? Kimekupata nini?
Kitu gani?
Wewe si ndio unataka kuolewa na Manyota wewe?
Sitaki tena kuolewa na Manyota.
Amekufanyaje?
Nilikuwa nampenda sana Manyota, lakini sitaki kuolewa naye tena.
Kuna nini? Wewe si uniambie tu.
Sitaki tu kuolewa naye. Wakati mwingine nitakwambia.
Sharifa, mimi ni rafiki yako, niambie kuna nini?
Wakati mwingine nitakwambia.
Mama, nikwambie kitu.
Niambie mwanangu.
Huyo mwanao Sharifa sasa hivi ana mahusiano na Manyota. Halafu sasa cha kusikitisha zaidi, yeye na shangazi yake Manyota ni marafiki, na cha ajabu pia tumelala ndani usiku. Mwanao alivyotoka toka mimi sijui alitoka saa ngapi wala imekuwaje. Nashtuka mtu simuoni.
Ina maana na yeye kajihusisha mambo ya kichawi huyu mtoto.
Sasa mimi nitajuaje? Nimemuuliza mwanao alivyonikaripia. Kanikaripia mama kama mtoto mdogo. Mpaka sasa hivi namuogopa mwanao.
Tunu, wewe umpendi ndugu yako. Yaani nyinyi hampendani kabisa. Wewe na ndugu yako hampendani. Na kama kweli nitakuwa sina lazi nayo mtoto.
Kwa hiyo mama uniamini, nitafanya kitu nikuthibitishie.
Nithibitishie.
Sawa.
Nilikwambia? Nilikwambia sijakwambia? Haya, muone mwanao. Mwanao huyu ni mwanga. Tena ni mwanga huyu, mwanga. Angalie. Mwanga mkubwa wewe. Nilikwambia mwanao mwanga. Leo umeamini eh? Haya, mwangalie ndivyo. Huyu. Huyu. Huyu Sharifa.
Sharifa mwanangu, kumbe mtoto ni mchawi. Wewe ni mchawi. Umeamua kuungana na familia za kichawi we mtoto.
Amna mama, mimi sio mchawi mama.
Mama yangu.
Mimi sio mchawi mama.
Wewe ni mchawi.
Hapana mama, mimi sio mchawi.
Jamani mtoto.
Embu unaona mnamchelewesha. Embu inuka, inuka, inuka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Huyu anatakiwa aondoke.
Nakuogopa mwanangu.
Ondoka.
Sina mtoto mchawi kama yule. Ndio. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili mtoto akiwa anakavaa vazi la kichawi mlangoni kwangu. Na hapa napokuambia nishamfukuza, sitaki hata kumuona.
Usingemfukuza mama. Wewe ndiye mzazi. Siku zote donda la kichwa mkaguzi mkono, kwa maana jicho haliwezi kufika wapi? Kichwani. Si unaelewa vizuri? Ukiwa kama mzazi, umemzaa yule mtoto miezi 9 tumboni mwako, leo huyu umemfukuza katika nyumba yako, unamwacha tange tange katika mitaa. Unafikiria jamii inakuchukuliaje wewe ukiwa kama mzazi? Lazima kutafakari vibaya. Inatakiwa tujue ufumbuzi wa hili jambo. Kwa hiyo kama leo ulivyokuja hapa kwa mwenyekiti, ilitakiwa umlete Sharifa tuzungumze naye, kisha tungejua kama Sharifa mchawi, basi adhabu ingefuata. Lakini nakusii, tafute Sharifa, mlete hapa, takaa naye chini, tutamuoji. Tukibaini tu kwa bwana Sharifa mchawi, basi adhabu yake inafuata.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Mwanangu, umeamini maneno yangu?
Maneno gani haya?
Sharifa sio mwanamke wa kumuoa wewe. Ulikurupuka, tena umekurupuka sana.
Sasa kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini hukuniambia mapema kama Sharifa ni mchawi?
Tena ni mchawi kweli kweli, sio masiala, amelisi kwa bibi yake.
Sasa kama bibi yake Sharifa alikuwa ni mchawi na bibi yake Sharifa ulikuwa na ukaribu naye, ina maana na wewe basi ni mchawi.
We! Shika adabu yako. Unafikiri mimi nina ujinga huo? Ningekuwa na ujinga kama huo, saizi wewe ungekuwepo hai.
Sasa tunafanyaje?
Muoe Tunu.
Sasa nimeshatengeneza mahusiano na Sharifa, naanzaje kumpata Tunu?
Swala la kumuoa Tunu, usiwe na wasiwasi, niachie mimi. Ila kaa ukijua wewe ni mume wa Tunu.
Sawa, nitakuwa mbali na Sharifa na kuachia wewe kila kitu.
Basi sawa mwanangu, wahi kanunua mafuta hapo kwa Obi, ila Obi naye anapunja. Nenda ile duka la mbele pale chini kidogo pale. Sijui ndio kwa hiyo mnaosemaga, sijui ndio Jojo, sijui nani huyo. Kweli.
Mimi naenda kununua kwa Bamba bwana.
Basi sawa mwanangu, changamka. Yaani leo mwanangu umenifurahisha sana yani.
Mwanangu, umeamini maneno yangu?
Maneno gani haya?
Sharifa sio mwanamke wa kumuoa wewe. Ulikurupuka, tena umekurupuka sana.
Sasa kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini hukuniambia mapema kama Sharifa ni mchawi?
Tena ni mchawi kweli kweli, sio masiala, amelisi kwa bibi yake.
Sasa kama bibi yake Sharifa alikuwa ni mchawi na bibi yake Sharifa ulikuwa na ukaribu naye, ina maana na wewe basi ni mchawi.
We! Shika adabu yako. Unafikiri mimi nina ujinga huo? Ningekuwa na ujinga kama huo, saizi wewe ungekuwepo hai.
Sasa tunafanyaje?
Muoe Tunu.
Sasa nimeshatengeneza mahusiano na Sharifa, naanzaje kumpata Tunu?
Swala la kumuoa Tunu usiwe na wasiwasi, niachie mimi. Ila kaa ukijua wewe ni mume wa Tunu.
Sawa, nitakuwa mbali na Sharifa na kuachia wewe kila kitu.
Basi sawa mwanangu, wahi kanunua hayo mafuta hapo kwa Obi, ila Obi naye anapunja. Nenda ile duka la mbele pale chini kidogo pale. Sijui ndio kwa hiyo mnaosemaga, sijui ndio Jojo, sijui nani huyo. Kweli.
Mimi naenda kununua kwa Bamba bwana.
Basi sawa mwanangu, changamka. Yaani leo mwanangu umenifurahisha sana yani.
Odi. Odi.
Karibu. He? Wewe umefuata nini hapa? Naomba uondoke. Umefuata nini hapa?
Shufaa. Mpaka wewe rafiki yangu.
Nimefanyaje?
Kumbuka rafiki yangu ni wewe tu.
Nimesema naomba uondoke. Nilikuuliza siku ile, kuna nini kati yako wewe na Manyota? Ukaniambia siwezi kukwambia, nitakwambia siku nyingine. Sasa umekuja kufuata nini hapa? Naomba uondoke. Nimesema naomba uondoke.
Na wewe kuwa unasikiza maneno ya watu, unaamini kwa hicho kweli?
Eti yaani wewe unasikiliza maneno ya watu. Kumbuka rafiki yangu wewe, nilikuuliza siku ile. Bibi siri ishabumbulika. Wachawi wakubwa katika kijiji hiki. Bibi nimesema uondoke. Nimesema nenda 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 nenda. Eti rafiki yangu rafiki yangu. No, mimi nina rafiki mchawi. Nenda huko. Eti rafiki yangu rafiki yangu, tuna urafiki na wewe.
Mambo nishayajenga. Namtaka Manyota wangu.
Usihofu. Yule ameshakuwa mumeo na atakuwa mumeo tu. Lakini inatakiwa tumle nyama Sharifa.
Sasa mbona mimi sijawahi kula nyama ya mtu?
We, na usiombe ukaila. Ukiila hutotamani kuiacha. Ndiyo, hasa uipate iliyokomaa. Wewe fanya mpango huo.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini tusimle mama kwanza? Maana mama nyama yake ndio imekomaa zaidi.
Ni kweli. Kwa sasa adui yako ni Sharifa. Unachotakiwa umuondoe kwanza, ndipo Manyota awe mumeo. Mizali umeshakubali nikufundishe kazi, we subiri, haki ya Mungu utaiona raha yake.
Sasa inakuwa ina faida gani?
Ukiwa mchawi una faida. Ukiwa mchawi unaweza ukafuga misukule ikakufanyia kazi zako. Kwa hiyo uchawi una faida.
Sawa. Ngoja basi mimi nirudi nyumbani.
Haina shida mwanangu. Mizali mpaka sasa ushajiosha kwa mama yako, hata kushuku tena kama wewe ni mchawi.
Sawa.
Mzee mwenzangu,
Naam.
hizi habari sio mzuri hapa kijijini, hasa kwa msichana kama yule.
Ni kweli. Ila haina budi, inatakiwa tumuite, tukae naye chini, tujaribu kumhoji vizuri. Sio vizuri, ili tufike mwafaka. Au unasemaje?
Ni kweli.
Kwani wewe hujui kwamba wewe ni mchawi?
Mnanionea tu mimi, sijui chochote.
Kwani hayo mavazi ya kichawi yalitoka wapi?
Kwanza nyumbani kuna tukio lilitokea.
Tukio gani?
Siku moja tulilala ndani, nikashtuka Tunu hayupo, nikasogea mlangoni, mlango umefungwa kwa ndani. Je, Tunu alitoka vipi? Mzee wangu, mimi sijui kitu. Hata mama amenifukuza tu nyumbani ukanionea. Sijui kitu mimi.
Mzee mwenzangu, inaniuma sana. Ila haina budi. Binti, hili swala nalifuatilia kwa kina. Nalifanyia uchunguzi. Endapo tutakuja kubaini kwamba wewe ni mchawi, hakika tutakuchoma moto hadharani na wanakijiji wote kikuangalia. Sawa?
Ni kweli.
Safi, naambie.
Uko poa?
Niko poa.
Nasikia siku hizi mna mpango wa kutumaliza wote tunaokaa kijijini hapa kwa amani. Wewe na shoga yako. Si ndio? Inapoelekea huko mtakuja kuchomwa moto. Kama upo karibu naye, mimi nakushauri achana naye. Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama yule. Siwezi kuwa mwanamke mchawi. Aje nilio watoto wangu bure, uchawi hauna maana yoyote. Kwa kama unashirikiana naye, ushirikiana naye na kushauri tu, kaa naye mbali. Utakuja kuchoma moto na wewe, mambo mengine yote ni vibaya katika familia yenu.
Unitue tena pumu pumu, siwezi kuwa na urafiki na yule mchawi hata siku moja. Tena naomba unipumue, siwezi kuwa na rafiki mchawi. Samahani.
Kwa leo unamkataa shoga yako.
Wa?
Habari ndio hiyo basi, mimi nishakupa ukweli. Mimi naendelea na mambo yangu, wala sina haja na mwanamke kama yule Sharifa. Na jambo la kuniita shemeji kwanza leo liache. Mimi sio shemeji yako.
Nakwambiaje shemeji, siwezi kushirikiana naye.
Habari ndio hiyo sasa.
Wa, mimi na uchawi wapi na wapi?
Mimi
Siwezi kuwa mchawi mimi.
Mama,
Mwanangu,
unalia nini sasa?
Tunu mwanangu, inaniuma sana. Mtoto niliyomweka tumboni miezi 9 leo anafanya mambo ya kishenzi. Inaniuma sana Tunu mwanangu.
Nyamaza mamangu. Sawa.
Inaniuma sana Tunu mwanangu.
Najua. Lakini wanakijiji tayari walishatambua, walishajua. Kwa hiyo hukumu yake lazima atachoma moto.
Maskini mwanangu. Hilo ndo linaniuma mwanangu. Namwonea huruma mwanangu. Namwonea huruma sana mwanangu.
Basi mama, basi.
Mwanangu.
Basi mama.
Inauma sana Tunu mwanangu.
Mwenyewe inaniuma pia.
Yaani twendeni
Tumfuate leo, haiwezekani kabisa. Lazima tukamchome.
Yaani
Ameshatoroka. Nakwambia hapa leo haiwezekani.
Sogea.
Sasa hapa msingi tukae wote hapa, tusiondoke.
Yaani tunasubiria hapa.
hata kama kaondoka hapa lazima kieleweke.
Tusiondoke hapa.
Yaani hapa hamna mtu kung'oka hapa.
Yaani mtoto mdogo mchawi.
Hey.
Sasa leo atajua uchawi wake nini?
Nakwambia kijiji kizima hatuna raha.
Jamani, huyu si shoga yake hapa anasababisha.
Hey, tena la usinichefue. Kwani uchawi kuna ushoga? Nakwambia hapa haiwezekani, hapa kieleweke.
Mwambie ushoga, ushoga kwenye uchawi.
Hey.
Sasa itajulikana hapo hapo kama na yeye mchawi au mchawi peke yake yule pale.
Uanga wake huko.
Yaani hapa nakwambia haiwezekani, haiwezekani.
Asituletee habari za.
Yaani twendeni
Tumfuate leo, haiwezekani kabisa. Lazima tukamchome.
Yaani
Ameshatoroka. Nakwambia hapa leo haiwezekani.
Sogea.
Sasa hapa msingi tukae wote hapa, tusiondoke.
Yaani tunasubiria hapa.
hata kama kaondoka hapa lazima kieleweke.
Tusiondoke hapa.
Yaani hapa hamna mtu kung'oka hapa.
Yaani mtoto mdogo mchawi.
Hey.
Sasa leo atajua uchawi wake nini?
Nakwambia kijiji kizima hatuna raha.
Jamani, huyu si shoga yake hapa anasababisha.
Hey, tena la usinichefue. Kwani uchawi kuna ushoga? Nakwambia hapa haiwezekani, hapa kieleweke.
Mwambie ushoga, ushoga kwenye uchawi.
Hey.
Sasa itajulikana hapo hapo kama na yeye mchawi au mchawi peke yake yule pale.
Uanga wake huko.
Yaani hapa nakwambia haiwezekani, haiwezekani.
Asituletee habari za.
Mbona mmetusimamisha afu hamuongei chochote jamani?
Jamani, hivi kwa nini mtu ameshagundulika mchawi alafu anaachwa?
Alafu ushahidi ametoa mdogo wake mwenyewe.
Mbona wananistajabisha jamani?
Jamani, kama mimi bibi yangu alivyogundulika hakuchukua hata masaa matatu akachomwa moto. Kwa nini huyu? Hili jambo haliwezekani kabisa, lazima achomwe moto kesho.
Sio kesho. Leo hii hii. Hivi tutakaje na mchawi mpaka lini?
Huu uongozi uliopangwa sasa hivi ni mbovu. Sasa inabidi huu uongozi uvunjwe.
Uvunjwe, wateuliwe viongozi wengine.
Inawezekana mzee Matunge anamtaka Sharifa awe mke wake.
Sharifa.
Unajua usitaki kunichekesha. Sharifa huyu namjua mimi.
Kwa sababu mzee yule hana mke.
Unasema kweli? Lakini inawezekana wazee sasa hivi wanataka vijana.
Bibi we, sio kwa mzee yule. Mashavu yamemshuka kama anafua dafu.
Kwani anambeba mgongoni?
Hata kama bibi we.
Mbona makubwa jamani?
Vipi? Mbona umesimama?
Bwana sasa hivi.
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Upo? Haya bwana.
Hamna noma.
Bwana Manyota, wewe unatembea na kigagula.
Hata cha ajabu ni kitu gani hapa?
Cha ajabu kwamba wewe unatembea na kigagula.
Sawa. Mimi sioni kitu cha ajabu.
Manyota, afu sija kwa shangazi yako ni mchawi.
Hebu acha mambo yako bwana.
Mimi nakwambia.
Shangazi yangu mimi hawezi kuwa mchawi. Japokuwa hivi vitu alishaniambia. Unajua aliniambia kila kitu kwamba niachane na Sharifa.
Sasa
Niweke mahusiano na Tunu, lakini hakuniambia tatizo ni nini.
Kwenye familia ya shangazi yake huyu au yule bibi yake Sharifa. Sawa, ni lazima kutakuwa na mjukuu analisi tu masuala ya kichawi.
Hiyo hiyo kweli.
Na ndio maana bibi yake alichoma moto bibi yake na Sharifa.
Ndio.
Sasa kinapoelekea kwa ndugu yetu, angalia bwana Manyota, tutakuchoma moto.
Hiyo sheria ya kuchoma moto hii ndio sheria kijijini kwetu. Mtu yote akikutwa na uchawi lazima achome moto na lazima itimizwe. Na kuhusu Sharifa mimi nimeshampiga chini kwa sababu ongeza kuja kutafuna mpaka watoto wetu.
Manyota, wewe unatakiwa uhakikishe unapata sababu. Alafu sisi wewe mwenetu tunakupenda mwanangu, ndio maana tumekusimamisha hapa tunakwambia. Lakini unaonekana mbishi, mwache. Shauri zako. Manyota unatuangusha.
Sasa mmenisimamisha hapa ili mnisimange au mnisimamishe ili wewe?
Sisi hatukusimangi na ndugu yangu ungekuwa na ule msichana.
Yaani na wewe pia ungekuwa kigagula na tungekuchoma moto.
Ah, hakuna vitu kama hivyo. Ah, hiyo ndio sheria kijijini kwetu.
Wewe binti, wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Mama yako amethibitisha kwamba wewe ni mchawi. Na dada yako pia amethibitisha hilo kwamba wewe ni mchawi.
Na hata majirani wanataka kumchoma moto.
Hapana, mimi sio mchawi. Wazee wangu, naomba mnisaidie. Wananisingizia tu, sio kweli.
Sisi hatuna cha kukusaidia. Wacha hukumu ipite. Hapa kijijini kwetu, kitongoji chetu chote, mtu yoyote ambaye akitambulika kwamba ni mchawi, lazima moto ndiyo halali yake. Ndiyo utaratibu tuliojiwekea.
Wazee wangu, Mungu kama amepanga mimi nife na moto, nitakufa na moto. Lakini Mungu kama hajapanga, siwezi kufa na moto. Na imani ipo siku mtajua ukweli.
Mzee mwenzangu, inaniuma sana. Ila nachokuomba, ngoja mimi nitoke nijue jinsi ya kumsaidia wewe binti.
Sasa mzee mwenzangu, wewe unataka kuondoka uniache na binti. Hapa kijijini umeshajua mambo yalivyochafuka. Wakija hapa unataka tuchomwe moto wote? Kwani na mimi mchawi?
Hapana, mimi na imani kwa heshima yangu mimi, sawa, huyu binti hawezi kuchoma moto. Kwa hiyo niache mimi nitoke, kirudi hapa kila kitu safi. Umeelewa?
Haya, ngoja tuone.
Ah, ngoja mimi nitoke.
Tunu wewe tulia. Manyota wewe ni wako. Pindi pale tu Sharifa atapokufa.
Ila mama ananiudhi kweli.
Anakuzi nini?
Muda wote anamtetea mwanae.
Na ndio maana nilikwambia tumle nyama shenzi zake wewe.
Shangazi, ujue usiongee kwa nguvu. Watu wanapita nje wanatusikia hivyo. Ongea taratibu.
Yaani wewe acha. Yaani nikiwa na hasira hapa nilipo yani natetemeka.
Basi shangazi.
Basi sawa, fanya hivyo.
Tunampenda mtume, mtume wetu Muhammadi, mtume wetu Rasuli, mtume wetu mzuri.
Mr. Bwanga.
Ambia bwana.
Ah, salama. Nipe habari.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Heri kabisa.
Ah, kheri.
Nipe habari.
Alhamdulillah. Karibu.
Ah, nimefika bwana.
Ah, karibu sana.
Bwana ndugu yangu, kuna habari kidogo zimenileta.
Ujio wako?
Ujio wangu mimi na tatizo.
Tatizo gani?
Bwana, kijijini kwetu wanaendekeza mila na desturi za kichawi.
Ah, na ndio maana Mr. Bwanga mimi nitaka kufungua madrasa hapa kijijini. Lakini mlinikatalia.
Kabisa.
Si mnaona?
Ah, ni kweli. Ila sasa kinachonisikitisha kijijini kwetu kumewaka moto. Sharifa yule mjua yule binti Sharifa ndio dogo unayemwona hapa. Wanataka kumchoma moto.
Ishafikia hapo tena. Sababu nini?
Inasemekana Sharifa ni mchawi. Na mbaya zaidi, kipindi inapita, nimepita pale mtaa kwa shangazi yake Manyota, nyumbani kwao pale. Napita kidogo kwa uchokozi kama unavyojua bwana.
Ah, sana sana.
Kwa habari wanazozungumzia mule ndani, yani wallahi nakwambia, yani ni wachawi.
Tunu wewe tulia. Manyota wewe ni wako. Pindi pale tu Sharifa atapokufa.
Ila mama ananiudhi kweli.
Anakuzi nini?
Muda wote anamtetea mwanae.
Na ndio maana nilikwambia tumle nyama shenzi zake.
Shangazi, ujue usiongee kwa nguvu. Watu wanapita nje wanatusikia hivyo. Ongea taratibu.
Yaani we acha. Yaani nikiwa na hasira hapa nilipo yani natetemeka.
Basi shangazi.
Basi sawa, fanya hivyo.
Shangazi tena wale wenyewe waliokomaa.
Ah, Mr. Bwanga, unataka kumjua mchawi?
Kabisa.
Ila ni ahidi. Akijulikana asije akafanywa kitu chochote.
Hilo dogo, si unajua mimi mwenyekiti. Hiyo kwangu limefika.
Ah. Sasa sikiliza Mr. Bwanga. Hilo tayari tushalijenga limeeleweka. Acha mimi nimalizie usafi hapa. Tutaondoka wote.
Bila shaka. Bila fanya ima ima wewe.
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Ah. Ndio mambo ya kijijini hayo.
Achomwe moto. Yaani leo tusikubali wachawi wote wachomwe hapa hapa. Sasa leo
Afadhali leo wote wachomwe
moto. Leo watakoma.
Wachomwe. Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Leo wachomwe.
Achomwe
Jamani, subirini, subirini jamani. Yule pale yule mnayemuona mbele yenu ni mdogo wangu mimi. Nimekukanya sana mdogo wangu, mambo hayo yaache, sio mazuri, yanarudisha maendeleo nyuma, lakini hukutaka kunisikia, si ndio eh? Sasa leo ni lazima uchomwe moto.
Achomwe moto. Yaani achomwe leo.
Tulia. Tulieni. Hapa hakuna jambo litakaloharibika. Huyu binti mnamsingizia sio mchawi.
Mzee unazingua. Mzee unazingua. Unazingua. Mzee unazingua. Tutaanza na wewe.
Mimi ndo mwenyekiti hapa. Hii kelele inatokea wapi?
Tumemkamata mchawi, tunataka mchome moto mwenyekiti.
Mna uhakika gani kama huyu binti mchawi?
Mchawi huyu lazima achomwe.
Sasa sikia niwaambie kitu. Huyu binti mnamsingizia. Wachawi wako hapa hapa. Huyu binti sio mchawi.
Bwanga, sisi bibi yetu kachukua masaa mawili hapa. Wewe tuambii kitu.
Tumemchoma moto.
Huyu lazima achomwe. Lazima achomwe.
Tulieni ndugu zangu. Tulieni. Mimi ndo mwenyekiti hapa. Leo nataka niwathibitishie kitu. Mnataka kujua wachawi? Ndio. Mnataka kuwajua wachawi? Ndio. Ndugu yangu, Hebu waoneshe wachawi wana kijiji wangu.
Niambie. Hilo kwangu dogo sana.
Naam.
Kama unavyonijua. Kazi ya Sheikh Musa. Huwa akosei. Jamani, mnataka kuwajua kweli wachawi? Ndio. Sitaki lawama. Mnataka kweli kuwajua wachawi?
Ndio.
Yaani leo siku ambayo ilikuwa kila siku namwomba Mungu ifike.
Unatuchelewesha, tuoneshe sisi wachawi.
Hakuna tatizo.
Tuoneshe bwana.
Dogo sana hilo kwangu. Mimi naitwa Sheikh Musa bwana, mkali wa kijiji.
Tuoneshe, tuoneshe.
Swala dogo tu hilo, swala dogo. Usipate tabu. Wachawi mnao. Tena mmekaa nao karibu. Wana watakiona leo. Sheikh Musa, fanya yako wewe.
Mama.
Hapana nini?
Nasema hapana.
Wewe.
Shangazi yangu sio mchawi.
Tulikwambia mchawi.
Sio mchawi shangazi yangu. Mnamuonea.
Unamwonea nini? Shangazi yako mchawi.
Mnamuonea shangazi yangu sio mchawi.
Na sisi tulikwambia. Tulikwambia Manyota shangazi yako mchawi. Wewe unachobisha nini? Angalia anaumbuka hapo.
Anaumbuka kweli kweli.
Kwa nini Manyota bwana? Au tumchome moto na yeye?
Nani kuchoma moto?
Wewe tumchome moto na wewe.
Nakwambia kuchoma moto wewe.
Hapana.
Hapana nini?
Mnamuonea shangazi yangu.
Mchawi wewe. Wewe Manyota.
Ah, tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni. Nauliza hivi, wachawi mmewaona?
Ndio.
Mmewaona wachawi?
Ndio.
Tunu mwanangu, wewe si ndio ulikuja ukaniambia ndugu yako mchawi kaungana na shangazi yake Manyota? Tunu! Tunu mwanangu! Ah!
Mama.
Oh, Mungu wangu, mwanangu leo angekufa.
Sasa ndugu zangu, mlitaka kumhukumu huyu binti bure kabisa, mkimchoma moto mtu asiyekuwa na hatia. Niwaambie kitu, siku zote ukisikia jambo lichunguze kwa umakini ili ulipatie uhakika, kisha maamuzi utakayoamua yatakuwa sahihi. Sasa leo hii mlitaka kuamua maamuzi ambayo hayapo, ndugu zangu, eh? Wachawi wako hapa hapa, ila sisemi mengi, namkabidhi Shemsa, yeye ndiye mwenye kazi hiyo.
Kama kawaida yangu. Ni mzee wa kumaliza.
Maliza bwana.
Jamani niwaambie kitu. Kwanza niwape kijusia kidogo. Zana mbaya. Yaani hilo mkae mjue. Zana mbaya. Jamani, zana inaua. Tena inaua bila hatia.
Kabisa.
Mimi nawaambia. Sasa ninachoeleza ndugu zangu, hawa wachawi wetu nitachokifanya mimi na wanyoa.
Wanyoe.
Na wakirudia tena wanakufa hapo hapo.
Ndio.
Ona. Leo ndo anasamani.
Sharifa, nisamehe. Samehe. Samehe mpenzi wangu, samehe, mimi nimekosa. Kweli vile sikujua Sharifa. Tafadhali naomba nikuoe Sharifa. Wewe ndio chaguo langu mimi Sharifa, kweli. Sikujua.